Kuelekea mchezo na Young Africans. Masanza amesema tusijisahau kwamba kabla ya kuitwa Black Stars ilikuwa inaitwa nini?
Big Stars.
Ihefu.
IF.
Black Stars. Kabla kuitwa Black Stars ilikuwa inaitwa Ihefu.
EF. Kwa nini tusijisahau?
Tusijisahau kwa historia ambayo Ihefu walikuwa nayo juu ya Young Africans.
Ah,
Yes.
hapo na mimi nimekumbuka.
Umekumbuka eh?
Lakini yeye hakuwa EF, yeye alikuwa Singida ambayo ilikuwa na historia mbaya kwa Yanga.
Ehe. Ehe. Mhm. Sasa hivi wanaenda kwa sababu walishatoka kule, wanaenda kutembea na ile historia ya Ihefu, ndicho ambacho amekimaanisha.
Kwenye hilo swala mi nadhani wasiende na track ya EF, waende na track ya Singida, kwa sababu ukiangalia mpataji wa matokeo zaidi, angalia mechi ambazo EF alizozishinda hazikuwa zinachezeka Dar es Salaam wala Amani, si ndio? Kwa mara ya kwanza wanaenda kwenye uwanja wa Amani, kitu ambacho siamini pengine kama panaweza pakawa pako comfortable zaidi. Na ukiangalia kwamba wana uwanja wao wa nyumbani ambao wamekuwa wanautumia kwa asilimia kubwa. Kama wataenda kwa kigezo kwamba hii msimu uliopita ilikuwa ni EF, nadhani wanaweza wakaingia kwenye mtihani mgumu, kwa sababu tukibeba matokeo ya msimu uliopita, mechi ya kwanza EF walishinda goli 2-1, mechi ya pili Yanga walishinda goli 5. Kwa hiyo tukienda na hiyo track, nadhani watakuwa wanaingia kwenye upande wa zahma kubwa sana. Mechi ipo kwa upande wao na jukumu la kwao ni kuhakikisha kwamba wanapambana hapa ambapo walipo. Sofa anafanya vizuri kwa sababu ukiangalia kwenye michezo 8 ambayo wameweza kuicheza mpaka sasa hivi hawajapoteza hata mechi moja. Wanashinda, wanatoka sare, wanashinda, wanatoka sare na wapo kileleni mwa msimamo, kitu ambacho naamini kwa msimu huu kama mwalimu jinsi ambavyo alivyozungumza, nadhani wakati anazungumza kipindi anaingia ndani ya Singida alitoa kauli mbili. Alizungumza akasema kwamba kitu cha kwanza nimekuja kwa ajili ya kuifanya Singida kuwa bora, na si tu kwenye ligi ya Tanzania, mpaka hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na aliprove akasema kwamba kuna kitu kimoja, kama tutakuwa tuna umoja, ushirikiano, hata swala la ubingwa pia inawezekana. Inawezekana isiwe kwa msimu huu, hata kwa misimu ambayo inafuata naweza tukafanyaje, tukachukua ubingwa. Kwa hizi mechi 8 tu tayari naanza kuona kile alichokiongea ameanza kukithibitisha kwa asilimia kubwa.
Yeah.
Na pengine inawezekana watu hatuizungumzi Singida kwa sababu pengine iko nje ya Dar es Salaam, iko nje ya hizi timu 4 ambazo tumekuwa tunaziona kwa asilimia kubwa. Ukiachana KMC, Yanga, Azam pamoja na Simba, nadhani hawa kama wangekuwa wanakaa ukanda huu hapa katikati, pengine tungekuwa tunazungumza kwa ukubwa zaidi. Mechi ambazo wanazoshinda na namna ambavyo sasa hivi wanavyoongoza ligi ni moja kati ya timu ambayo ni tishio kwa asilimia kubwa. Lakini kama wanaenda kwenda kupata matokeo dhidi ya Yanga, wanaweza kutengeneza statement kwamba msimu huu hapo kivingine. Na unaambiwa ili uwe bingwa lazima uweze kuweza kufanyaje? Kuweza kumfunga bingwa. Unamfunga vipi bingwa? Yanga hawa hapa mdomoni. Jukumu lako ni kuhakikisha kwamba unaenda kwenda kupata zaidi matokeo. Na kitu kimoja, wakati tunaanza kipindi tulizungumzia pia issue ya Azam, si ndio? Siamini kama Gamondi inawezekana akaja kwa kujikoki zaidi, kwa sababu ana mechi mbili ambazo ziko tricky sana. Una mechi ya tarehe 30 na una mechi ya tarehe 2. Unaenda kupambana na nani? Cha kwanza unaenda kupambana na mtu ambaye anayeongoza ligi. Jukumu lako ni kwenda kumshusha pale ambapo alipo. Lakini jambo jingine, una mechi ya tarehe 2 ambayo unaenda kwenda kupambana na mtu ambaye ukiangalia mechi yako ya mwisho ya ligi alienda kwenda kupoteza Gamondi magoli 2-1. Kwa hiyo naamini ni mechi ambazo watazicheza kwa tahadhari kubwa sana. Na tuliona yao alipata majeraha, kitu ambacho siamini kama anaweza akatumika kwenye hizi mechi mbili za hivi karibuni.
Okay.
Kwa hiyo mpango wa mwalimu unaweza ukaharibika kwa namna moja ama nyingine. Ni yeye sasa mwenyewe anaweza akaingia na option gani, kumtumia Dennis Nkane kama fullback right au kumtumia mchezaji kama Max Nzengeli. Ukimtoa Max kwenye eneo la midfield na kumleta kwenye eneo la ulinzi wa pembeni, ina maana kuna vitu ambavyo vinavyopungua kwenye upande wa timu. Sasa hivi tumeona kasi ya Ucho haiko sawa sawa. Kwa hiyo mwalimu anachokifanya anawatumia viungo watatu, so wale wa juu kama zamani Stephane Aziz Ki, Pacome pamoja na Max Nzengeli.
Max.
Sasa hivi anawatumia watatu kwenye eneo la chini, Mudathir Yahya, Khalid Aucho pamoja na nani na Max Nzengeli. Kwa hiyo kitendo cha kumtoa Max akaenda akatumika kama mlinzi wa kulia, ina maana tayari kuna athari ambayo inaweza ikaenda ikapatikana zaidi. Kwa hiyo mechi ngumu ambazo Gamondi pia anatakiwa kuweza kuumiza kichwa kwa Singida.
Ali Kamwe amesema wana mafunzo mawili ya kuwapa Black Stars. Funzo la kwanza amesema ni kuonyesha kwa vitendo kuwa wamejichanganya kuipeleka mechi kwenye ngome yao ambayo ni uwanja wa Zanzibar. Hilo ni funzo la kwanza ambao wanahitaji kuwapa Singida. Lakini funzo la pili wamesema ni kuwaonyesha kuwa msimamo wa ligi unapendeza na Yanga anaenda kuwa kileleni. Hiyo ni kauli ya uhakika kwa kile ambacho wanaenda kukifanya kesho.
Haya ndo mafunzo. Yanga kupenda kucheza Amani dhidi ya Singida ina favor wao Yanga, kwa sababu ukiangalia Singida mechi zao nyingi mpaka sasa hivi msimu huu, mpaka sasa hivi wameshacheza mechi 8, 4 kati ya hizo kama sio 5 wamecheza nyumbani. Hiyo inakupa picha kwamba mechi nyingi wamezoea kucheza zile kwenye zile picha ambazo sio kama za Mkapa, sio kama za Amani, sio kama za Mcomplex, lakini ni za zile tough. Sio mbaya lakini ni tough. Kwa hiyo ukiangalia hata mechi nyingi sana za Singida huwa wapo direct sana. Sasa wanaenda kukutana na Yanga ambao wamezoea kucheza soft kwenye sehemu soft, na mechi imepelekwa kwenye sehemu soft kwa sababu uwanja wa Amani japo ni artificial pitch, lakini bado ina vile viwango ambavyo vinaruhusu ile aina ya soka la Yanga la pasi fupi, ku dominate possession na vitu vingine. Sasa Singida kwangu mimi, kwa namna ninavyoamini, kwa aina ya kikosi walichonacho, aina majina walionayo, qualities, naamini wakienda kuingia na mbinu za kumheshimu Yanga wanaweza wakapata matokeo. Lakini wakitaka wakaoneshane ubavu, yani toe to toe na Yanga, wanaweza wakafungwa, kwa sababu ukiangalia mechi nyingi ambazo Yanga kashinda ni zile mechi ambazo mtu anataka kuwa mkubwa kwa Yanga. Hizo ndo mechi ambazo Yanga anakupiga vizuri na anakuaibisha. Lakini ukaenda ukampa heshima, Yanga anapata mtihani mkubwa sana kukufungua.
Okay.
Mechi nyingi sana. Kwa hiyo naamini kama mechi itaenda itachezwa, Singida akaonyesha discipline kubwa sana kwa Yanga, bado naamini mechi ni ngumu sana kwa Yanga. Lakini kama wataenda kupishana, quality ya mchezaji mmoja mmoja kwenye kila nafasi inaweza kwenda kuamua hiyo mechi. Na to me as it stand, bado naona Yanga ni superior kwa Singida.
Okay. Wakati huo Emmanuel ambaye ni kiungo wa Singida amezungumza yes, kuelekea mchezo amesema ya kwamba hakuna mchezo mwepesi kwa sababu hata ukiangalia ushindi ambao tumekuwa tukiupata katika michezo yetu inaonyesha wazi hivyo.
Kiyeke.
Naamini tukifunga Yanga mashabiki wataanza kutupa heshima tunayostahili ambayo hadi sasa tunaikosa. Bado hawajapewa heshima eh?
Wapo juu kwenye msimamo wa ligi, na kwa namna ambavyo timu kubwa zinatajwa, lazima wao wa feel kwamba hawatajwi ipasavyo na wenyewe wanapaswa kutajwa vile.
Yani ukisikia Singida Black Stars, yani kila mtu anafikiria ipo siku itashuka tu.
Watashuka tu. Umeona? Hiyo ndo disrespect ambayo hakuna binadamu yoyote mshindani anapenda kuiona. Yani hata kama ingekuwa ni wewe upo juu afu watu wakupe ile respect ya wewe kuwepo juu, lazima tu ungesema hivyo. Kwa hiyo kama mshindani namuelewa sana Ima. Wameonyesha ukubwa wao lakini bado hautambuliki. Kwa hiyo wanapaswa sasa kuonesha kwa mkubwa mwenzao.
Lakini jambo jingine, kwa mfano ile mechi ambayo Ihefu anafungwa goli 5, si ndio?
Yeah.
Siku mbili kabla alionekana Mwigulu kwenda kuwatembelea wachezaji. Baada ya pale nahisi ilienda kuzua maneno, na hata ukiangalia mechi ya Yanga dhidi ya Coastal Union, kila mmoja alikuwa anaamini kwamba Yanga anaenda tu kwenda kuchukua alama 3 pekee, kitu ambacho baada ya kwenda kwenye ushindani wa dakika 90 zilikuja kutoa taswira tofauti. Nadhani maneno pia msemaji wa klabu ya Coastal Union kusema kwamba tunaenda kucheza na timu ambayo ndugu zetu kwa sababu bosi wao ndo bosi wetu sisi, ilienda kutengeneza taswira tofauti, kitu ambacho hata Masanza naye kwenye mechi haongei sana. Jambo kubwa ambalo amekuwa anasisitiza ni kwamba ule undugu wao na Yanga kama vile haupo, umeona, kwa sababu kila mmoja ana hiyo picha tu kwamba hili ni tawi la Yanga, hili ni tawi la Yanga.
Na Yanga
Kwa hiyo nadhani ni muda sahihi sawa wachezaji wa Singida kuhakikisha kwamba wanaenda kwenda kutoa ujumbe kwamba yes, tunaenda kukata huu mzizi wa fitina.
kukata hayo maneno.
Haijalishi mpo sehemu gani na mnazihitaji alama 3 kwa kiasi gani, lakini na sisi pia tunahitaji kuweza kufanyaje, kuweza kushinda, kwa sababu tukishinda tunaenda kwenda kutoa hii sintofahamu. Kwa mfano sasa hivi sidhani kama kuna mshabiki yote wa Yanga ambaye anaamini kwamba Coastal Union ni tawi la Simba kama ilivyokuwa misimu ya nyuma, baada ya Coastal Union kumkazia Simba katoka naye sare. Kwa hiyo kama Singida wanaenda kushinda hii mechi, ina maana kuna ujumbe tofauti ambao mashabiki wa Simba wanahitajika kwenda kufanyaje, kwenda kuupokea. Kwa hiyo naamini katika hilo, na mchezaji ndio maana mwenyewe ameweza kuzungumza kwamba Watu hawazungumzi kwa ukubwa, especially kwenye mechi kama hii. Pengine.